Hakika ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Kwa muda mrefu nimekuwa nikisikia kwamba gereza Magu linalopatikana katika wilaya ya Magu mkoani Mwanza ni miongoni mwa magereza machache yanayofanya vizuri katika miradi hususan ya ujenzi wa nyumba kwa ajili ya maafisa na askari. Kutokana na tetesi hizo, niliamua kuchukua hatua kwenda kushuhudia kinachozungumzwa kama ni cha kweli au ni porojo za kwenye vikao vya kahawa. Nilipofika eneo la tukio, sikuamini kama ujenzi wa nyumba zinazoelekea kumalizika zinaweza kujengwa na gereza dogo linalopatikana katika jimbo lililomtoa mwanamke wa kwanza kuwa waziri wa ulinzi hapa nchini. Hata hivyo, mafanikio ya ujenzi huu ni matokeo ya mkuu wa gereza, mrakibu wa magereza Kieru Bahinga, ambaye kwa muda wa takribani miaka miwili na miezi kadhaa aliyokaa hapo ameweza kutafuna mfupa huu kama anavyosimulia, huku akielezea mbinu anazotumia kufanikisha ujenzi huu.
Hadi sasa tuna miradi kama ya ng'ombe kwa ajili ya wanasimamia au kusaidiana na askari kuchunga, kukamua maziwa, tunauza tunapata fedha. Si hiyo tu, kuna mradi wa tofali, tunafyatua tofali kwa ajili ya ujenzi wa nyumba zetu pia na kuuza. Kwa hiyo zile zetu tunazofyatua zingine tunauza, zingine tunajenga makazi ya askari. Mpaka sasa tuna nyumba za askari 10 ambazo tayari tumejenga wenyewe na tumepaua. Tumejenga kuanzia boma, kuanzia msingi mpaka boma, usawa wa lenta. Afande CGP mkuu wa jeshi akatupatia fedha kwa ajili ya kupaua majengo yote, na yote yamepauliwa mpaka sasa, yako vizuri, yanapendeza. Lakini mwanzo tumeanza wenyewe miradi midogo midogo kama hiyo kwa kushirikisha wafungwa ambao ndio nguvu kazi ya gereza iliyopo hapa gerezani kama rasilimali watu.
Je, mkuu huyu wa gereza ambaye ni wa tisa tangu gereza hilo lilipoanzishwa mwaka 1991 amewezaje kutumia rasilimali watu kidogo kufanikisha ujenzi wa nyumba kwa ajili ya makazi ya maafisa na askari, ujenzi ambao ni miongoni mwa vipaumbele vya Kamishna Jenerali wa Magereza Meja Jenerali Suleiman Mungia Mzee?
Mfumo tunaotumia katika kufanikisha miradi yote hii ni ushirikishwaji. Tunashirikisha askari na wafungwa, tunakuwa kama timu moja katika kufanikisha miradi yote. Pia si kwa ajili kushirikishana tu, pia pakipatikana fursa tunapeana motisha. Motisha kwa wafungwa tunatumia sana motisha ya chakula, kumbadilishia chakula, kumshonea nguo za sare zile, anakaa muda wote anang'aa. Ukimbadilishia chakula, alikuwa anakula wali mweupe unampigia nani pilau, Alikuwa anakula maharage sana unampigia nani nyama ya ng'ombe, unaona kitu kama hicho. Kwa upande wa askari tunapeana motisha kama ifuatavyo. Kuna motisha mfano tunaweza tukawa na sherehe, tunaamua ile sherehe, basi fedha zote tunachukua kwenye mradi kwa ajili ya gharama ya ile sherehe. Mfano mzuri ni sherehe ya mwaka mpya 2021. Tulifanya hivyo, tulitenga 400,000 ambayo ilikuwa ni bajeti ya sherehe, tukatumia kwa askari wote pamoja na familia zao, tukakutana Bwalo tukapongezana.
Mkuu huyu wa gereza ambaye bado ni kijana, si tu amefanikiwa kujenga nyumba nyingi ambazo ziko mbioni kukamilika, bali pia kupitia miradi mbalimbali ikiwemo ya kilimo amekuwa ni mlipaji mzuri wa maduhuli ya serikali na pia anaendeleza ujenzi wa zahanati kubwa kama anavyoendelea kujinadi.
Lakini nimekuta gereza likiwa katika hali mbaya ambayo ilikuwa inasababishwa na ukame, lakini nilipofika hapa niliona ukame kama ni sehemu ya fursa. Baada ya kuona ukame kama sehemu ya fursa, hapakuwa panastawi mazao aina nyingine, lakini nikabuni mazao kama mihogo, mtama, choroko, viazi vitamu, zao la rozela, ambalo mazao yote hayo yanatumika kama chakula pia kama biashara. Baada ya kuanza kilimo cha mtama kuzalisha vizuri sana mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, na hata sasa tayari mtama uko shambani na unastawi vizuri kwa sababu ni eneo lenye changamoto ya ukame.
Lakini ukame huu bado tuliendelea kuutumia gereza Magu kama ni fursa. Fursa kivipi? Kwamba unaangalia hali ikoje eneo fulani, unapambana na mazingira jinsi yalivyo. Kwa hiyo tulipambana na mazingira kama hayo, tumeenda tukazalisha fedha za kutosha kwa ajili ya maduhuli. Mwaka wa kwanza maduhuli yote tulikuwa tumepangiwa tulikamilisha. Mwaka wa pili tulikuwa tumepangiwa maduhuli milioni 15, tukalipa milioni 8. Mwaka wa tatu ambao ndio huu, mpaka saizi maduhuli nayo tunaendelea kulipa, hatujafika. Lakini hali ya gereza kwa sasa ni nzuri. Mihogo hiyo ambayo ni zao la ukame tumelima mpaka sasa tuna heka 51. Mtama uko hekari 10, choroko hekari 10, rozela nayo iko hekari 1. Kwa sasa tunaendelea kupanda kwa sababu msimu bado unaruhusu. Na mtama huu ndani ya mwezi huu wa pili mwishoni tunatarajia kuvuna. Mihogo mpaka sasa tunaendelea na uvunaji. Pia tumejenga zahanati kubwa ambayo baadaye inaweza ikawa hata kituo cha afya. Ni zahanati kubwa yenye vyumba vingi kwa ramani ile ya kisasa ya wizara. Jengo hilo tayari nalo tulijenga, tukafika usawa wa lenta pale, tukaletewa fedha makao makuu kwa msaada wa Fund CGP.
Udhibiti wa mapato ili kuzuia upotevu wa fedha zitokanazo na miradi kutokana na baadhi ya watendaji kutokuwa waaminifu pamoja na migogoro mingi kati ya watawala na watawaliwa imekuwa ni changamoto kwa baadhi ya taasisi za serikali na binafsi hapa nchini. Je, mkuu huyu wa gereza amefanikiwa vipi kutatua changamoto hizo?
Hapo tuna mabaraza yetu, tuna mabaraza na tuna paredi zetu za kila Jumamosi au mabaraza ya mwisho wa mwezi. Tunaasana. Tunaasana vipi? Mara nyingi mimi kama mkuu wa gereza nawasa sana askari, tupendane, tuvumiliane, tushirikiane, na penye matatizo basi tupeane pole kwa pamoja. Isiwe wewe askari ndio chanzo cha kumuumiza askari mwenzako kwa sababu zako binafsi. Kwa hiyo yote tukikaa pamoja, tunashare, tunashirikishana, tunasaidiana. Askari ana shida fulani, shida yako inakuwa ni shida yangu, shida yangu inakuwa shida yake. Tayari pale askari tunakuwa nao. Kwa hiyo unakuwa umoja kwa ujumla, ule ndio unasababisha maendeleo kama haya yanapatikana. Upande wa miradi tunachokifanya sisi, kazi tunazozifanya, yale mapato sisi tunayoyakusanya au yanayopatikana kutokana na miradi hiyo hayapitii mikononi kwa mtu. Tunapeleka benki moja kwa moja kabla ya kutumia. Na tukipeleka benki moja kwa moja kabla ya kutumia, tunakaa sasa vikao vya kuidhinisha kutoa hela. Baadaye masiginato wanaenda benki wana draw zile hela, lakini wakati tunakaa tunajadili zile hela, tunakuwa tumeshajua kwamba je, mahitaji yetu ni nini? Tunaenda kutoa fedha kulingana na mahitaji yetu. Tunahitaji labda mashine fulani inauzwa shilingi ngapi? Tuna draw hela, tunatoa, tunanunua, lakini wakati tuna draw basi kuna fedha nyingine ya matumizi. Kwa hiyo kila hela inayotolewa inajulikana kwamba imefanya kazi gani. Pale askari hakuna manunguniko.
Jeshi. Wakati baadhi ya wakuu wa vituo wakililia mazingira yao kuwa magumu ili kufanikisha miradi. Kwa upande wake, mkuu huyu wa gereza amesema mazingira magumu ni fursa na ujio wa CGP mzee ni almasi inayotakiwa kutumiwa vizuri.
Kuhusu la mazingira magumu, hakuna gereza ambalo unaweza ukasema kwamba unashindwa kufanya maendeleo kwa sababu ya mazingira magumu au changamoto za mazingira. Mimi nafikiri kama kuna gereza lina tatizo, tumia lile lile tatizo kama fursa. Mfano mimi nimekuta hapa kuna ukame, nikatumia ukame ule ule ndio ukawa fursa yangu. Kwa hiyo ukame ule ule unatumia fursa, unaifanyia maendeleo pale. Au mazingira hayo hayo unaangalia, je, hapa nifanye nini ili nipate maendeleo. Kingine, fursa tulionayo ni kuwa na afande CGP ambaye ni mwelewa, anatatua shida na kwanza anatatua shida zote za wakuu wa magereza. Pia ameruhusu muda wote uwasiliane naye. Sasa wewe una shida gani ambao unashindwa kuwasiliana naye akusaidie?
Ukiomba mkopo anakupa kwa ajili ya mradi unaotaka. Ukiomba shida fulani akusaidie kwa sababu ya maendeleo anakuwezesha. Kwa hiyo hata afande CGP naye ni sehemu ya fursa katika jeshi letu la magereza.
Ni dhahiri serikali inaendelea kutafuta dawa ya kupunguza msongamano wa wahalifu magerezani. Lakini cha kushangaza, kutokana na jitihada za mkuu wa gereza la Magu, wakati nikilitembelea tarehe 24 Februari mwaka huu, lilikuwa na upungufu wa msongamano wa wahalifu kwa asilimia zipatazo 21.6.
Gereza hili la Magu kwa sasa hatuna msongamano kabisa. Mwanzo miaka miwili iliyopita tulikuwa na msongamano mkubwa wa wafungwa na mahabusu zaidi ya 300. Lakini kwa sasa tuna wafungwa na mahabusu jumla 104. Haikufika hivi hivi kirahisi lockup ndogo kiasi hiki. Idadi kubwa ya mahabusu waliokuwepo hapa gerezani ndio walikuwa wanaleta namba kubwa, ambao sisi kwa sisi kama magereza hatuna faida nao, kwa sababu wale hawafanyi kazi, wanakuwa ndani. Lakini kuna juhudi ziliendelea kufanyika. Juhudi zilizofanyika ni za kimahakama. Tulifanya juhudi za kuwaita waendesha mashtaka mkoa, majaji mkoa pale, hata DPP amefika hapa gereza hili, na siku amefika hapa gerezani, siku hiyo alitoa mahabusu 58 mwaka juzi. Kwa hiyo tangu alipotoa mheshimiwa, ile namba ya mahabusu imeendelea kushuka hadi hivi leo. Kwa sasa tunashukuru, sasa hivi tuna wafungwa wengi, mahabusu wachache. Kwa hiyo hiyo inatusaidia sisi, wafungwa ndio wanaofanya kazi, mahabusu wanakuwa gerezani kwa ajili ya kusubiri hatima zao za kesi mahakamani.
Kupanda miti kwa ajili ya kutunza mazingira imekuwa wimbo wa kila siku mdomoni mwa mkuu wa jeshi la magereza. Je, mkuu huyu wa gereza anauimbaje wimbo huu ili asiharibu sauti ya mtunzi?
Kuhusu mazingira tunaboresha, ikiwa ni kauli mbiu ya mkuu wetu wa jeshi, na pia kama kila gereza, hata kwangu hapa tunaboresha mazingira kupitia kupanda miti. Tunapanda kila mwaka, lakini haturuhusu kukata mti. Ni kweli sisi tunatumia kuni, lakini hatukati mti, tunapunguzia matawi. Hatukati mti kama mti wote. Kwa hiyo mazingira yanaendelea kuboreka, na ndio maana gereza zima hapa ukifika wilaya ya Magu hapa ni kama jangwa, ila ukifika gereza Magu unaonekana kama huko msituni, kama sehemu nyingine, kumbe ni sehemu ya kuhifadhi mazingira. Sisi tunapunguzia matawi, hatukati mti.
Kiongozi huyu alishindwa kujizuia na kujikuta akimwagia sifa kemkem Rais na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kutokana na kuwapandisha vyeo kwa wingi maafisa na askari wa jeshi la magereza, hali iliyopelekea kuongeza hamasa ya kufanya kazi kwenye gereza analoliongoza.
Pamoja na mambo yote haya yanayofanyika ndani ya jeshi la magereza, ikiwepo na gereza Magu kama sehemu ya kituo kimoja cha magereza, nichukue fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Suluhu Hassan kwa kuendelea kumwamini mkuu wetu wa jeshi Afande CGP Suleiman Mzee. Amemwamini na anampa ushirikiano wote kila analohitaji, kama sisi tunavyohitaji kwa afande wetu Suleiman Mzee. Mama huyu ambaye ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametuwezesha askari, maafisa na askari wote wa jeshi la magereza, tupo idadi zaidi ya 12,000. Ametoa vyeo kwa jeshi la magereza zaidi ya 6,000, yani nusu ya askari na maafisa wote wa jeshi la magereza. Kila mtu saizi ana vyeo, na mimi mmoja wapo ambao nimefaidi. Vyeo hivi ni vikubwa mno, vimekuja kuongeza morali ya kazi. Askari kwa sasa ana cheo kipya, ukimpa majukumu anatekeleza vizuri, yani ana moyo ule wa kazi, akitegemea kwamba tutakumbukwa tena hivi baadaye. Kwa hiyo anachapa kazi kwa bidii ili baadaye apate cheo tena kingine. Ni mambo ya kujivunia rais wetu aliyoyafanya.
Hivyo nazidi kumpongeza Mheshimiwa Rais, aendelee ushirikiano, ampe ushirikiano pia mkuu wetu wa jeshi kwa yote atakayokuwa anahitaji, na asiishie kwa vyeo tu Mheshimiwa Rais, basi atusaidie hata yale malipo ya allowance mbalimbali ambazo tunatakiwa kupata tupate kwa wakati. Na hiyo lakini imeshaanza, kadri kidogo kidogo kila mtu atakuja kupata. Hizo ni shukrani za pekee kwa Mheshimiwa wetu Rais. Kwa lugha ya kisasa wanasema mama anaupiga mwingi.
Si tu mkuu wa gereza amempongeza mkuu wa nchi, bali pia anao ushirikiano mzuri na taasisi nyingine pamoja na viongozi mbalimbali.
Jeshi la Magereza wilaya ya Magu, ambayo ndio hili gereza Magu, ikiwa ni sehemu ya taasisi zilizo wilaya hapa wilayani hapa Magu. Gereza hili lina mashirikiano na taasisi zingine za serikali na zisizo za kiserikali. Tuna mashirikiano na idara ya polisi, tuna mashirikiano na halmashauri, tuna mashirikiano na idara zote zilizopo hapa mjini. Na pamoja na hayo pia tuna mashirikiano mazuri na kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya. Mimi nikiwa kama mjumbe wa kamati ya usalama ya wilaya. Ni kamati ambayo inanisaidia hasa kwa kushirikiana na mkuu wangu wa wilaya Mheshimiwa Salum Kali. Tunasaidiana naye vizuri na ananisaidia kwa misaada yote ninayohitaji. Msaada mzuri mojawapo alinisaidia bati 30 kwa ajili ya kutengeneza mesi. Na mashirikiano mazuri pia na Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Magu, Mheshimiwa Desideri Kiswaga. Alinitembelea hapa, akaona shughuli zangu ninazozifanya, aliwiwa, alivutiwa kunisaidia. Alinisaidia mifuko 100 ya simenti kwa ajili ya ujenzi wa nyumba za askari.
Je, nini ombi la mkuu huyu wa gereza kwa mkuu wa jeshi ili aweze kutimiza ndoto zake?
Ombi langu kama mkuu wa gereza Magu kwa mkuu wangu wa jeshi na serikali kwa ujumla, kwa kutumia nguvu kazi au rasilimali nilionayo hapa, nimejitahidi, nimejenga nyumba 10 kama zinavyoonekana hapo, zimepauliwa na zinapendeza, lakini kilichobaki tu ni finishing. Kwa hiyo kama kutakuwa na nafasi na ruhusu huko serikalini au kwa mkuu wetu wa jeshi, namuomba mkuu wa jeshi anisaidie kupata fedha za finishing ili na mimi nipate moyo wa kazi kwamba mimi nimeanzia hapa mpaka hapa, kumbe na serikali imenisaidia kuanzia hapa mpaka hapa, ili ifike hatua siku ya mwisho askari waingie kwenye zile nyumba wafurahie matunda ya kazi yao.
Safari yangu ya umbali wa takriban kilomita zipatazo 768.9 kutoka jijini Dodoma hadi wilayani Magu mkoani Mwanza nilihitimisha kwa kuwahoji baadhi ya askari ili kuelewa wanavyomzungumzia mkuu wao wa gereza.
Askari namba B 5985 St. Josephat, Gereza Magu. Tunamshukuru afande CGP Afande Sulemani Mzee kwa kutuletea kiongozi mzuri ambaye ni Afande Bainga, mkuu wa gereza Magu. Kifupi, amekuwa ni mbunifu toka amefika. Amejitahidi kubuni miradi mbalimbali inayoingizia gereza kipato pamoja na ujenzi wa nyumba za askari kwa njia ya kujitolea. Amebuni miradi mbalimbali ikiwemo ufugaji wa ng'ombe, kilimo cha mazao kama choroko, miogo pamoja na mpunga. Ameendelea na ubunifu huo, ameweza kutengeneza mesi ya wafungwa, kitu ambacho hakikuwepo. Na kutokana na uhaba wa nyumba za watumishi gereza Magu, tulikuwa na nyumba ambazo sio za makazi bora kwa watumishi. Kutokana na ubunifu wake ameweza kujenga nyumba 10 ambazo mpaka hatua hii ziko kwenye hatua nzuri. Kwa hiyo tunazidi kumwombea awe na afya njema na aendelee na ubunifu, huku tukimwomba afande CGP aendelee kutuunga mkono gereza Magu pale atakapohitaji msaada kutoka kwake kama mkuu wa jeshi.
Namba 4239 Koplo Habiba. Tunapenda kumshukuru afande wetu CGP kwa kutuweza kutuletea kiongozi mzuri hapa gereza Magu ambaye ni Afande Kieru Bainga. Ameweza kubadilisha gereza letu.
Kutokana na toka tumeanza kazi ni mabadiliko makubwa toka amefika Afande Kieru Bainga. Kwa hiyo tunamshukuru sana Afande CGP. Na yeye pia tunamshukuru kwa kuweza kutuhamasisha magereza, tumeweza kuinuka kiuchumi na tumeweza kujipambania zaidi. Pia tunamshukuru Rais wetu Mama Samia. Ameweza kutusaidia, tumeweza kupata vyeo askari wote tuliokuwa na sifa.
Kuna usemi usemao nyota njema huonekana asubuhi, nami nadiriki kusema kiongozi bora huonekana tangu ujanani. Hakika huyu ndiye Kieru Bainga, mkuu wa gereza mwenye miguu inayoweza kukimbia kwenye kasi ya Rais Samia Suluhu Hassan na kamishna jenerali wa magereza Meja Jenerali Suleiman Mungia Mzee. Ni mimi mtayarishaji na msimuliaji wako Javius Kaijage Byarushengo kutoka chumba cha habari magereza makao makuu iliyoko Msalato jijini Dodoma, nikikuaga hadi wakati mwingine, kwa elini.